Kwa taarifa za kimichezo usisahau kusubscribe na kushare na kucomment kwenye chaneli yetu. Asante.
Takwimu wana haki pia ya kuhoji katika vilabu vyao. Je, na sisi watu wa data ya takwimu tunao ambao wanakuwa nazo hizi zaidi, kuacha clean sheet, kuacha sijui goals, assist zingine wanazo. Majuzi hapa niliona ilikuwa Azam sijui nani waliposti, Azam wa bodi ya ligi waliposti idadi ya saves. Je, vilabu wanavyo? Mmeenda extra mile pia kutengeneza hizi takwimu zenu? Kwa yani isije kwa sasa hivi it's okay. Najua tu huu mzigo ukienda saizi kwenye page ya Azam najua mashabiki watakuwa wameandika sana ni au bodi ya ligi, lakini mashabiki waanze kuandika kwenye peji zao Dodoma, Ruvu, Kagera, wapi, hawa watu wa data na takwimu na sisi tunao. Yaani kwamba tunataka kujua ujue Bruno Gomez amepiga yani key pass ngapi, ukiacha magoli na masista ambayo tunayaona wamefanya mara ngapi, yani golikipa wetu amepiga pasi kiasi gani, crosses ameenda kuclaim ngapi, amepunch mara ngapi.
Ngapi data hizo mzee? Sawa, katika hilo nafikiri ni ujumbe kwenda kwa husika, wanapaswa kuwa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Ili la clean sheet bado tupo nalo, tutakuja kuleka wazi kufuatilia wahusika, lakini nachokikumbuka katika majibu ya mwisho kutoka bodi ya
Bila shaka.
Kwa Bovani.
ligi ilikuwa nasema hii kanuni haijawekwa wazi sana, yani haijawekwa wazi kabisa kwa maana ya anayestahili kupewa clean sheet ni nani kama hata watacheza magolikipa wawili kwenye mechi moja. Yani haikuingia deep kiasi hicho, yenyewe iliweka tu ni clean sheet.
Kusema kwamba ku classify huyu acheze muda huu, muda huu ili iwe counted.
Ehe. Sasa ambacho tutakifanya ni kuangalia kama kuna update yoyote ili wali update baada ya hapo, kwa sababu kanuni za FIFA zenyewe zinasema mchezaji awe amecheza japo dakika 60 kwa maana ya golikipa.
Yapo.
Sasa katika hili ni 45 45, sio? Hii vitu ndio nakwambia wakati hizi kanuni
Unajua kitu ambacho nadhani ni sijui kama kiko possible au kinawezekana katika ulimwengu wa soka ni kutoa clean sheet mbili kwenye mchezo mmoja. Yaani manake kwa mantiki hiyo wametoa clean sheet mbili kwenye mchezo mmoja. Aishi na Beno. Kwa sababu huwezi kuniambia umpe Aishi peke yake, Beno usimpe.
Lakini kama kanuni si ndio nakwambia, kama kanuni ingekuwa wazi na kutoa mwongozo wa aina hiyo, ni sahihi kufanya, kwa sababu si kanuni zetu tumezitengeneza wenyewe kwamba mchezo hata golikipa akicheza dakika 10 lakini iwe tu alitoka akaingia mwingine, wote wachukue, hakuna tabu.
Si wote wamecheza nusu ya mchezo. Yeah, kama kanuni inasema hivyo.
Kikubwa ni kanuni na sheria zinasemaje, hilo ndo la msingi. Sawa sawa, tarudi hapa.
Yeah.
Kivumbi.
Hatuhitaji kulalamika kokote kuanzia sasa hivi.
Hujaijua vizuri Ruvu Shooting.
Haya masuala ya kitoto hatakiwi kwenye mpira.
Yes.
Sio pila biliani, sio pila pilau kama kawaida. Ili pila chips yai. Mimi nachotaka kusema kwamba haya mashindano kuna timu nyingi, sio peke yetu tunatoka.
Tunahitaji ushindi pointi 3.
Yes. Na wajua kuliko wanavyojijua.
Hatukuwa na pressure
Ndugu zetu walikuja na matokeo.
tena, walitakiwa wapapaswe na wakung'utwe kweli kweli.
Haiwezekani.
Walishakubali kupapaswa na kukung'utwa.
Kivumbi.
Afu kocha wetu wala haringi.
Yes, no doubt.
Ibada sawa, kile kivumbi bwana, no doubt, au sio?
Oh yes.
Bwana, hiyo kali.
Hii mpya ndugu yangu, si baridi, baridi inakufanya unajiongeza.
Ikali.
Sasa
Sultan Majid anasema katika suala la timu kupata ushindi mechi za ugenini katika michuano ya CAF ni ngumu sawa, lakini kwa timu nyingi zilizokuwa na uzoefu na ubora kushinda ugenini sio mshangao sana. Mimi nafikiri hii dhana inajengeka sana nje ya uwanja. All the best Simba na Yanga katika michuano ya kimataifa.
unajua michuano ukipata hata sare kwa mwenzio umemvurugia sana mahesabu yake. Yaani ile sare nge na let's say kama Yanga akitoa sare kwa Monastir au Simba akatoa sare kwa Horoya. Yaani kavuruga mahesabu ya Horoya, kavuruga mahesabu ya Monastir kwa sababu kila mmoja anafikiria pointi 9 za nyumbani kwanza, alafu ndo mengine anafuata. Ni kama vile wakati ule Simba alivyoenda akaichukua sare kwa US Gendarmerie, akawa ameharibu mahesabu yake yote ya kuvuka kwenye group stage. Kwa hiyo nyumbani ni very crucial. Nadhani Yanga wenyewe watakuwa wanaenda kucheza na ao Monastir, lakini hesabu zao kubwa ziko kwenye mchezo wao wa pili dhidi ya TP Mazembe. Kadhalika kwa Simba mwenyewe atakuwa anaenda kucheza na Horoya, lakini hesabu zake kubwa ziko kwenye mchezo wake wa nyumbani dhidi ya Raja nadhani, ndio mchezo wake wa pili anacheza. Yaani kila mmoja atakuwa anapigia hesabu zaidi kwenye mchezo wa nyumbani. Atakuwa anazifikiria zaidi zile pointi tatu. Ndio sema ambao anahisi kwamba anaweza akapata tatu huku akatafuta hizo pointi za kuanzia. Ukishakuwa na 4 kwenye mechi mbili, unaanza kula shushu ujue.
Hivyo sasa sawa, tuanze tu kwa Simba ambako huko kikosi kiliorodheshwa na tayari safari ikafanyika, sio?
Yes. Sure.
Sasa katika majina yale ambayo yaliorodheshwa, antibiotic yakuonekana bwana.
Mkali wao. Mzee wa kuwasha.
Antibiotic yakuonekana, mzee wa kuwasha, mzee ambaye hakuhitaji hata muda kuingia kwenye kikosi cha Simba, ikawa imezua maswali.
Kabisa. Na hili nalo likatupelekea tukaabisha hodi katika klabu ya Geita Gold, lakini upande wa pili wakisema kwamba Saido ameachwa kwa sababu ni mgonjwa, alipata majeraha, kwa hiyo anaendelea kupata tiba. Sasa Geita wao wanasemaje? Je, walimsajili kwa ajili ya mechi zao za kimataifa? Ndio maana labda wekundu wa Msimbazi Simba wameshindwa kuongozana naye katika hiyo safari au likoje? Hemedi Kivuyo ni afisa habari wa Geita Gold.
Tumtafute hapo bado tutamchukua. Subiri tutakuja hapo. Kwa hivyo mpaka kwenda Geita na maana hamjawaamini Simba. Wanahabari hamjawaamini Simba walivyosema.
Tumebalance mzani.
Na balance mzani.
Lakini tumsikie kwanza Mwalimu Juma Mgunda kwa sababu tayari safari hiyo wameshaianza na ya matumaini yao ni makubwa sana katika kufanya vyema katika michuano hii ya kimataifa.
Tuanze na Mgunda alafu
Kwa ujumla mazoezi yamekwenda vizuri, uimara wa wachezaji na ari ya kwenda kufanya vizuri iko juu. Kwa hiyo kubwa nataka niwaambie tu wana Simba na wana Tanzania kwa ujumla wake kwamba tuko tayari kwenda kuitetea nchi. Kwanza kabisa twende kwenye uhalisia. Haya ni mashindano ambayo katika vilabu ndio mashindano makubwa katika Afrika. Kwa hiyo tunajua kabisa haitakuwa mechi rahisi, ni mechi ambayo naamini kabisa itakuwa na uzito. Kwa kutambua hilo na kufahamu hivyo, maandalizi yote ya kucheza na timu ambayo hatujawahi kucheza nayo, lakini tunatambua umuhimu wa mashindano haya na uzito wake, basi tahadhari za kucheza mechi kama hiyo zote tutazichukua kuhakikisha kwamba mwisho wa yote tunafanya vizuri. Kwa ujumla nafikiri tutaondoka na wachezaji 25, utawaacha wale ambao ni wagonjwa. Kubwa ni kwamba kile tunachofanya mambo yote, kile tunachopanga mambo yetu, kile tunachofanya kila kitu, lazima tujikabidhi kwa Mungu. Tunaamini kabisa kwamba kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Kwa hiyo Watanzania, wana Simba kwa ujumla wetu wote kwa pamoja, tuwaombee vijana hawa kwa sababu ndio wanaenda kuiwakilisha nchi. Mwisho wa yote tufanye vizuri, nchi kupata kile ambacho tunastahili kukifanyia nchi. Naamini kabisa kwa maombi yao na kwa dua zao na kwa uwezo wa wachezaji na ari waliokuwa nayo, naamini kabisa kwa uwezo Allah, inshallah tutafanya vizuri Guinea.
Juma Mgunda bwana, Pep Guardiola wa Tanga. Sasa Hemed Kivuyo ipo tayari.
Sawa.
Saido tulimsajili ili aweze kutusaidia katika michezo mbalimbali ikiwemo michezo ya kimataifa, kwa sababu unakumbuka tulikamata nafasi ya 4. Kwa hiyo pamoja na usajili mwingine, lakini usajili wa Saido pia tulilenga zaidi atusaidie katika michuano ya kimataifa. Lakini kwa bahati mbaya sana hakucheza mchezo wowote ule wa kimataifa. Kwa nini hakucheza? Ni kwa sababu jina lake lilichelewa kupelekwa kule. Kwa hiyo tulichelewa sisi kupeleka jina lake, ndio maana hajacheza mchezo yote. Na kwa bahati mbaya mchezo wetu wa mwisho pale, pamoja kwamba tulishinda pale Chamazi, lakini tulitoka kulingana na ile goli la ugenini, sio? Kwa mantiki hiyo, kama tungefuzu basi angalau mchezo unaofuata angecheza kutokana na muda, lakini kiukweli jina lake halikuwa pia. Kwa maana hiyo hakupelekwa jina lake CAF kwa sababu tulichelewa. Kama lingekuwa limepelekwa basi angecheza. Kwa upande wetu ndio naweza nikasema hivyo.
Sasa kuna uwezekano kwamba pengine maombi yenu yalikuja yakafanyiwa kazi baadaye baada ya mchezo huo, na kwamba jina lake tayari liko kwenye listi ile.
Inawezekana labda mcheki na watu wa TFF kwa sababu mtandao hasa mtandao ndio ulikuwa ukisumbua, kwa sababu niseme tu sisi ndio tulifanya makosa, kwa sababu dakika za mwisho katika mchezo ambao tunacheza nyumbani hapa Chamazi ndio tulikuwa tunahangaika siku moja kabla na siku hiyo hiyo ya mchezo asubuhi. Kwa mtandao ulikuwa uko ni mzito sana kiasi cha kuchelewa. Labda baadaye baada ya mchezo mtandao ulikuwa uko vizuri, na kwa sababu hakuna mtu tena aliyohangaika baada ya sisi kutoka katika michuano hiyo hatukuhangaika tena na mtandao kuangalia labda ilienda na vitu kama hivyo, lakini sisi hatukumchezesha kwa sababu jina lake alikwenda.
Lakini mlifuata procedure zote za kumsajili mchezaji kimataifa?
Kwanza tulishirikiana na wahusika wenyewe ambao ni TFF, walitusaidia sana. Kwa kuna mtu maalum wa mtandao na tulikuwa tunashirikiana naye, alikuja mpaka hotelini tulipofika, alitusaidia sana sana kwa kweli. Kwa hiyo taratibu kusema tulifuata sana, tulifuata taratibu zote kabisa.